Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katuumba sote sisi tofauti, hamna mmoja alikuwa anafanana na mwenzio. Hata wale waliokuwa pacha wametoka tumbo moja, mfuko mmoja, basi pia wanatofautiana katika tabia. Wanaweza kufanana sura, lakini tabia, khilqa zao zinakuwa tofauti. Na sisi tulivyokuwa tofauti na nini, Mwenyezi Mungu akatupa neema kubwa ya kuchagua. Unataka kuchagua kufanya kitu cha khair au unataka kuchagua kitu kilikuwa cha shar. Lakini muhimu sana bani Adam na hasatan Muislamu aishi maisha yaliokuwa ya mabade, yani kwa kizungu wanasema principles, na mabade yako yawe standard. Sio leo ukiwa Omani unasali unafata vitendo vizuri, ukishasafiri ukaenda Switzerland kutembea unakuwa unabadilika, unakuwa mtu tofauti kabisa. Sala unaweka pembeni, chupa unaipiga, kila kitu unafanya. Umeona? Kwa hiyo mabade ziwe standard. Unapokwenda wewe hubadiliki, unakuwa yule yule mtu. Na ni kitu muhimu wewe uelewe, kama watu wengine wana respect, wanakurespect wewe, ukawa wewe una mabade, una principles. Na kuna principles nyingi katika ulimwengu. Kuna principles za watu bani Adam walioziendeleza, na kuna principles zilizokuwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na zile principles za watu walioziendeleza zinaweza kuwa zina makosa, kwa sababu ni watu ni naqis, hawako kamili. Lakini zile zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu ndo zilikuwa hazibadiliki wala hazina makosa. Kwa hiyo wewe bora ufuate zile principles Mwenyezi Mungu alitupa. Nakupeni story. Mimi nilikuwa na safari ya kwenda Japan, business trip kikazini nimepelekwa. Nikapiga simu kule branch ya Japan tunakwenda kuwatembelea. Nikawaambia, sikilizeni, mimi nakuja huku lakini nakujulisheni kama mimi siwezi kula chakula isipokuwa cha halal. Kwa hiyo naomba kusani yenu, nikaja kule, najua kule hamna nyie chakula halal, lakini naweza nikala samaki tu. Kwa hiyo chakula changu kiwe samaki tu au vegetables. Wakaniambia haya sawa. Nikaambia kitu kingine, nyinyi kule Japan meeting zenu mnafanya katika mabaa, mimi siwezi kuingia baa wala siwezi kukaa na watu walikuwa wanalewa. Kwa hiyo nakujulisheni kama mimi hizi meeting siwezi kaja ikawa kuna ulevi, kwa hiyo fanyeni pahali kulikuwa hamna ulevi. Wakaniambia haya inshallah. Nilivyokwenda kule, basi wamenipa heshima sana sana. Wamesema, bwana, kusema ukweli sisi tuna respect watu waliokuwa na values, na wewe kweli wewe si manager, wewe ni staff wa kawaida, lakini sisi tumekuheshimu sana kwa sababu wewe una principles na zile principles hazivunjiki. Umeona? Wakaniambia sisi kampuni za Kijapani tulivyoanza kudeal na kampuni zilikuwa za Middle East, tumepewa course miezi mitatu vipi kudeal na Waislamu, hawalewi, hawali pork, hawendi night clubs, ni mambo yote tumeambiwa, tumefundishwa. Lakini sasa tulivyokuja kudeal na kampuni zenu, tunaona jamaa wanalewa, jamaa wanakwenda maklab, jamaa wanachukua wanawake, kila kitu wanakula. Tukawa sasa sisi confused, maana tulivyofundishwa vingine na tulivyokuja kuona vingine. Nikaambia Mwenyezi Mungu katupa sisi neema ya kuchagua. Kweli sisi sote Waislamu, lakini kila mmoja anachagua njia anayotaka. Na nyinyi hivyo hivyo watu wa Japani, wako watu waliokuwa wanafuata nidhamu na wako watu waliokuwa hawafuati ile nidhamu. Na mtu aliyekuwa hafuati nidhamu atapata hesabu yake. Na sisi hivyo hivyo hawa wanaojiita Waislamu na wakienda nchi zingine wakuwa wanabadilika, pia kuna hesabu yao yaumul qiyama. Kwa hivyo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, mushikilie ile kamba ya principles zenu. Na Hichi kitu ndo Mwenyezi Mungu atawathamini nyinyi. Ama mkiwa leo hivi kesho hivi, basi mtakuwa minal khasirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.